Eid al-Adha Mubarak popote pale ulipo wewe mpenzi mwana michezo na mshabiki wa Mshikemshike Viwanjani, karibu sana katika Mshikemshike Viwanjani usiku wa leo. Utakuwa nami Moses Mohamed, ikiwa hii leo ni Juni 29 mwaka 2023. Na kwa kuanza Mshikemshike Viwanjani, tuanze sasa na zile harakati za usajili ambazo zinaendelea hapa nchini kwa vilabu mbalimbali. Mabingwa watetezi wa NBC Premier League Dar es Salaam Young Africans wamewataka mashabiki wake kujiandaa kupokea taarifa za usajili wa kushtua ambao utaifanya waendelee kutamba katika soka la Afrika. Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Ali Kamwe amesema kuanzia juma lijalo mashabiki watapokea taarifa nzuri za usajili na mambo mengine ya maendeleo ya klabu hiyo ambayo yataendelea kutikisa.
Baada ya kumaliza mkutano mkuu wa mwaka kwa mujibu wa katiba ya Young Africans, kilichofuatia tuliwaambia wanachama tumekwenda kwenye zoezi la kumtangaza kocha mpya. Baada ya kumtangaza kocha mpya, kinachofuatia sasa hivi ni kwenda kwenye uzinduzi wa jezi ambayo tutavaa msimu unaofuatia. Baada ya kuzindua jezi zetu, kitakachofuatia pale ni kuanza kutambulisha majembe mapya ambayo wataitumikia Young Africans kwa msimu unaofuatia. Kutoka leo mpaka kuelekea siku ambayo tutazindua jezi, ziko thank you nyingine ambazo tutazitoa kwa ajili ya kuagana na baadhi ya wachezaji ambao tulikuwa nao last season, na baada ya kufunga huo ukurasa tukija kuzindua jezi insha Allah. Baada ya hapo sasa wananchi wajiandae kupokea wamba kwelikweli ambao viongozi wameongeza kwenye kikosi chetu, na tunaamini wachezaji wazuri ambao watakuja kuongeza thamani ya klabu yetu kuelekea kutafuta mafanikio ya msimu unaofuatia. Kwa hiyo niwaambie wanachama wasiwe na wasiwasi, uongozi wao unafanya kazi kwa umakini na uweledi mkubwa. Next week ni wiki ya furaha, tutakwenda kufanya mambo makubwa sana, kwa maana ya iko mikataba tutakwenda kusign next week na makampuni makubwa, lakini pia tutakwenda kuzindua kiti yetu bora kabisa kwa ajili ya msimu ujao. Na wiki ijayo niwaambie wanachama Young Africans, haitakuwa wiki ya baridi baridi, itakuwa wiki ya moto, kwa sababu tutaimaliza pia kwa kishindo kwa kuanza kutambulisha wachezaji ambao watakuwa sehemu ya kosi ya Young Africans msimu ujao.
Na katika hatua nyingine, Ali Kamwe amesema kwamba Yanga haijafungiwa kufanya usajili kama ambavyo ilivyovumishwa hivi karibuni kutokana na deni la aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Luc Eymael, raia wa Ubelgiji.
Hizi ni taarifa ambazo zimekuwa zikiibuka zinapotea, zinaibuka zinapotea, na mara kwa mara tumekuwa tukizitolea ufafanuzi. Taarifa ambayo ipo ni kocha Luc Eymael ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu wa Young Africans, baadaye akaondoka kwenye club na aliondoka akiwa na madai anayedai club ya Young Africans. Ile kesi ikaenda kwenye shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, na Yanga tukatakiwa tulipe hilo deni ambalo kocha anadai. Kwa mujibu wa makubaliano na walichokiamua FIFA, Yanga itakuwa lipe lile deni na tutalipa kwa installment, kwa maana ya awamu. Sasa ziko nyakati hapa, kuna awamu yake moja ilichelewa kulipwa na uongozi umeshalifanyia kazi hilo. Ni watoe shaka wanachama na mashabiki wa Young Africans, tayari kocha Luc Eymael kwa mujibu wa makubaliano ya zile installment ameshalipwa fedha yake na hakuna taarifa yoyote rasmi. Nasema taarifa yote rasmi kwa sababu ili Yanga tuwe tumefungiwa lazima hiyo taarifa itoke FIFA ije kwenye klabu ya Young Africans au iende kwenye shirikisho la mpira miguu TFF, atakuwapa taarifa kwamba klabu yenu hivi na hivi imefunga. Hakuna taarifa yote rasmi. Ni kweli kesi ipo na tayari tumeshafanya kile ambacho kiliamuliwa kwa maana ya kulipa. Hasa hizi propaganda za kuwa Yanga imefungiwa imefanyaje, nafikiri ni watu wanazitengeneza kwa ajili ya kutengeneza taharuki kwa mashabiki wetu, lakini sio taharuki peke yake. Kuna
Ali Kamwe huyo meneja wa habari. Tukiendelea kusalia hapo hapo katika klabu ya Wanajangwani, siku chache baada ya Yanga kumtangaza Miguel Angel Gamondi kuwa ndiye kocha mkuu wa benchi lake la ufundi kwa msimu ujao, timu hiyo imesema kocha huyo atapendekeza watu watakaofanya nao kazi kwa msimu unaofuata. Gamondi mwenye umri wa miaka 56 akiwa na uraia wa nchi mbili, Argentina pamoja na Italia, weekend iliyopita alitangazwa rasmi kuchukua mikoba ya nafasi ya aliyekuwa kocha wa Yanga Mohamed Nasreddine Nabi aliyefundisha msimu uliopita na kuachana na miamba hiyo ya soka ya Afrika.
kwenye benchi la ufundi namba moja ni kumtangaza head coach. Tumeshafanya hivyo kumtangaza Miguel Angel Gamondi, na baada ya hapo sasa uongozi wa klabu ya Young Africans unapenda kufanya mambo yake kwa weledi. Ziko recommendation zetu kama uongozi ambazo tumemwambia mwalimu Na tumempa maoni yetu kulingana na benchi la ufundi tuliokuwa nalo, lakini kwa kiasi kikubwa tumempa nafasi pia yeye atoe mapendekezo yake, nani anakwenda kufanya nao kazi kwenye msimu unaofuatia. Kwa hiyo baada ya kukamilisha na yeye ripoti yake, tutakuja kuwatangazia wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans lineup yote ya benchi la ufundi kuanzia head coach, assistant, mtu wa viungo, analyst mpaka team manager ambaye tutakuwa naye. Maana lineup yote tutaitangaza kwa wanachama kwamba kwa msimu unaofuatia hii ndio lineup ya benchi la ufundi. Kwa hiyo namba moja ni kumpa nafasi kwanza au kumpa kipaumbele kocha mkuu, yeye aweke maoni yake na maoni yake uongozi utaheshimu, kwa sababu anakwenda kusimamia watu ambao jukumu lao kubwa ni kutengeneza ufundi wa klabu uweze kufanya vizuri kwenye pitch. Kwa hiyo likamilika, taarifa pia itakuja kwa wanachama na watafahamu benchi lao la ufundi lote linalofanya kazi msimu unaofuata.
Wiki iliyopita kulikuwa na taarifa ya mshtuko pale ambapo klabu ya Simba ilitangaza kuachana na Jonas Mkude ikimwambia thank you. Sasa basi, kuhusiana na taarifa hiyo, kumeendelea kuwepo na tetesi za usajili wakati huu ambapo kiungo huyo wa zamani wa Simba amehusishwa na kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Klabu hiyo ya Jangwani imesema hakuna timu inayoweza kubeza uwezo wa mchezaji huyo. Meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ali Kamwe amesema kwamba yeye binafsi ameshindwa kukanusha wala kukubaliana na tetesi hizo za Mkude kujiunga na miamba hiyo ya soka Afrika, zaidi ya kusema kwamba kocha akiona Mkude anafaa basi atasajiliwa.
Kuhusu Jonas Mkude, yes, ni mchezaji mzuri, hakuna mtu ambaye hajui uwezo wake, ni one of the best holding midfielder kwenye nchi yetu. Naamini kwa experience yake anaweza kuwa na mchango kwa timu yoyote ile atakayokwenda. Hakuna timu Tanzania hii labda uniambie itabeza uwezo wa Jonas Mkude. Kwa hiyo kama itakuwa ni mipango ya Young Africans na uongozi kwa kushirikiana mwalimu ataona nafaa, tutamkaribisha na naamini wanachama watakuwa na furaha kufanya kazi na kuona kuna mtu mwenye uzoefu anaongezea kwenye timu yao. Hicho ni kitu ambacho tunakitafuta kuelekea msimu ujao. To add experience kwenye timu yetu, to add quality na to add watu ambao wanakwenda kuleta ushindani kutoka hatua ambayo tumefikia msimu huu kuelekea msimu unaofuatia. Kwa hiyo mimi kama Ally Kamwe nasema Jonas Mkude mchezaji mzuri na klabu yote ambayo itamsajili itakuwa imenufaika na experience yake ambayo yuko nayo.
Tukiendelea katika tetesi za usajili, baada ya kunusurika kushuka daraja, klabu ya soka ya KMC FC ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imetenga kiasi cha shilingi bilioni 1 ili kufanya usajili mkubwa utakaowawezesha kufanya vizuri kwenye msimu ujao wa ligi kuu. Ofisa habari wa KMC FC Christina Mwagala amesema wanaimani usajili huo utawafanya wawe na kikosi kitakachoweza kutwaa ubingwa wa NBC Premier League msimu ujao.
Tunachokifanya kwa sasa hivi, usajili tunafanya na tunafanya usajili mkubwa sana. Mkurugenzi mama yetu Hanifa Suleiman Hamza ametenga kiasi cha bilioni 1 kwa ajili ya kufanya usajili. Na kwa nini ametenga kiasi hicho cha fedha? Ni kwa sababu mikakati yetu ni kuona kwamba msimu wa 2023-2024 KMC tunakwenda katika nchi ya ahadi. Maisha ambayo tumeyapitia magumu katika misimu miwili, msimu uliopita na huu ambao tumemaliza juzi, haikuwa rafiki na ukilinganisha na timu ambayo KMC, kwa sababu ukizungumza Kinondoni unazungumzia Dar es Salaam. Kuna timu ambazo ziko mjini lakini haziwezi zikajinasibu kwamba zinaishi Dar es Salaam, tofauti na sisi KMC. Kwa hiyo ni lazima tuweke mipango madhubuti, na mimi niwatoe tu hofu. Usajili wa safari unaofanyika ni usajili ambao wa kutupeleka katika nchi ya ahadi. Kwa hiyo watu wasio na wasiwasi. Na kingine ambacho naweza nikasema, timu au watu wanadhani kwamba KMC inaweza ikasubiri wachezaji ambao wanaachwa na timu fulani, timu yule kaachwa na yule kaachwa, KMC ndio ikachukua. Hatuchukui wachezaji ambao wameshindwa kuperform huko ndio wakaja wakacheza KMC. Hatuwezi tukachukua wachezaji wa sampuli hiyo. Tunatengeneza wachezaji ambao watakwenda kutoa matokeo mazuri. Wewe kama ulishindwa kufanya kule, ubaki huko huko. Mambo ya kupiga mahesabu kwamba nitakwenda KMC huku sahau. Bilioni 1 iliyotengwa kwa ajili ya usajili ni kwa sababu ya kuweka wachezaji ambao ni cream. Yaani mchezaji ambaye hajawahi kutambulika, yani hujawahi kumuona, utakwenda kumuona KMC. Mchezaji ambaye hujawahi kumsikia utakwenda kumsikia KMC. Ndio mpango wetu wa sasa ambao tunafanya kwa hivi sasa.
Tukiwa tunaendelea na kampeni za kurejesha kwa jamii, wachezaji wa Yanga Sports Club wanaounda vikosi vya timu Kibwana na timu Job. Kibwana Shomari na Dickson Job wametambiana kila mmoja timu yake kuibuka na ushindi katika mchezo wa kesho kwenye uwanja wa Jamhuri Morogoro. Timu hizo zitakutana katika mchezo wa hisani wa Wape Tabasamu wenye lengo la kuchangia huduma za afya hususan kwa kina mama na watoto.
Timu yangu Ipo vizuri na baadhi ya wachezaji naanza kuwapokea hii leo. Simon Msuva anafika leo. Abdalla Shaibu anafika leo. James Msuva anafika leo na wengine natarajia kuwapokea kesho. Nadhani mashabiki waje wajitokeze kwa wingi. Mimi kama Kibwana ni kiongozi wa timu Kibwana, na waahidi mashabiki kesho wa timu Kibwana hawatojutia. Waje washuhudie burudani nzuri kutoka kwa timu yangu.
Maandalizi yako vizuri na kwa asilimia kubwa yashakamilika, kwa sababu ukizingatia asilimia 85 wachezaji wangu wanaingia leo jioni, Shua Boy na wengine wengi wanakuja leo, ni wachache sana ambao watakuja kesho. Kwa hiyo kikubwa tu ningependa kuwaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi kesho katika uwanja wa Jamhuri, waje kushangilia, waje kuangalia burudani. Tunaamini utakuwa mchezo mzuri na wenye furaha na nawaahidi ushindi mzuri katika mchezo wa kesho.
Kujitokeza kwako katika mchezo huo, mzee Francis Magoha wa Katurukira pale Ifakara, na pamoja na wenzako wote mnaofuatilia Mshikemshike Viwanjani wakati huu, itakuwa ni sababu kubwa sana ya kuendeleza tabasamu kwa watu ambao wanahitaji huduma bora za afya hapa nchini. Jina langu ni Moses Mohamed, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Ni furaha kubwa sana kuendelea kuwa nawe katika Mshikemshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed, tutakuwa nami mpaka mwisho wa Mshikemshike hii leo. Bondia Mtanzania Selemani Kidunda pamoja na Eric Kapia Mukadi kutoka DR Congo leo hii wamepima uzito kuelekea pambano lao la kilogramu 76 katika usiku wa Vitasa litakalofanyika kesho kwenye ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam. Mabondia hao wamepima uzito katika viwanja vya Leaders Club jijini Dar es Salaam, huku kila mmoja akimtambia mwenzake kuelekea katika pambano hilo.
Kama kawaida hatuna mbambamba. Kesho tunamwimbia Ndombolo, atacheza mwenyewe, au sio wanangu? Tutawapiga Wakongo mpaka wataniimba, wataniita Papa Kidunda. Kwa hiyo msijali wazee. Oya, sisi hatuongei sana. Mnanijua aga sinaga kazi mbovu. Kwa hiyo kuongea maneno mengi sana kama taarabu, tuachane nao. Wao wanaimba mziki wanaongea sana, sisi hatuongei, vitendo tu ulingoni.
Nakuja Dar es Salaam njo kupika ngume, shikuje hapa kucheza hapana. Boxing, it's my business. Boxing ndo kazi yangu. So I mean, I wanna say I'm here ready for the fight. So I will give him what he wants, but I will never give him what he need. He need the win. I will never give him the win. Watu wote wa Tanzania, kesho mukuje mwone Bukomvi, mukuje mwone ngume. Njo tapika Kidunda sana, pika ngoma.
Wakati huo huo, bondia Mfaume Mfaume naye amepima uzito kuelekea katika usiku wa Vitasa ambapo atapambana na Nkulelo Mlongo kutoka Afrika Kusini. Mfaume amepima uzito huku mpinzani wake Nkulelo Mlongo akitarajiwa kuwasili hapa nchini usiku huu, na kama ilivyo ada, wawili hao Mfaume Mfaume ametamba kuelekea katika pambano hilo.
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumekaa kambi takriban muda mrefu sana. Mimi huwaga sipendi kutema sumu kwenye midomo, mimi natema sumu kwenye mikono. Kuhusu mpinzani wangu, hizi changamoto za kuhusu usafiri, mimi nafikiri mapromota na waandaaji PAF pamoja na wadhamini wetu wakubwa Azam watalisimamia. Mpinzani wangu atafika kwa wakati na sheria inaruhusu. Mpinzani asipofika itabidi afike. Kocha wangu yupo atakagua kilo zake. Kesho kama kawaida Mlimani City mapema. Mimi siongei sana, nimejiandaa kwa ajili ya kazi. Naweza nikasema sio tu mashabiki zangu bali hawa ni ndugu zangu. Kwa sababu kadri siku zinavyozidi kuongezeka wanazidi kuongezeka. Alafu niwaambie tu kitu kimoja kwamba waliokuja hapa kila mmoja ana tiketi yake. Au vipi bwana? Kwa hiyo naamini kesho Mlimani City mapema. Viva Tanzania, viva Mfaume Mfaume, viva Nakozi, viva Pafu, Azam TV tunashukuru sana kwa support yenu. Kesho mapema sana Mlimani City.
Burudani yote ya Vitasa kesho itakuwa mubashara kabisa kupitia Azam Sports 1 HD. Tafadhali, kwa kifurushi cha shilingi 23,000 pekee utakuwa una haki ya kutazama mitanange yote ya kesho tangu mwanzo mpaka mwisho, nasi utakuwa ni wajibu wetu kukuonesha kila kitakachojiri pale Mlimani City. Mashabiki wa Simba Sports Club mkoani Morogoro wamesema wana imani timu yao itafanya vyema kabisa msimu ujao na kuchukua vikombe vyote ambavyo wamevikosa kwa misimu miwili mfululizo.
Simba mimi nina imani msimu ujao tutanyang'anya kombe. Yaani sio kombe, tunaweza tukachukua hata title nzima ya Yanga. Kwa hiyo wana Simba tuko vizuri na imani tunayo, wachezaji wetu tunawatia moyo, kocha wetu tunamtia moyo, sisi hatubadilishi, yani mwendo ni ule ule, tunakanyagia hapo hapo.
Kwa msimu unaokuja wajipange, wajipange. Naamini hatutawaacha hata therusi moja, yani kuanzia pale kwenye ngao ya hisani mpaka tunakoenda huko hatuachi kitu.
Msimu ujao unaokuja Simba tuko moto, Yanga hawana chao tena.
Hatoki mtu. Robertinho namkubali sana.
Simba haina baya, na nikiamini benchi la ufundi kwa msimu ujao litakuwa limetulia zaidi, kwa sababu kuna wachezaji baadhi walikuwa walivyopata majeruhi, kwa mfano Fili akapata majeruhi, tukaona kabisa performance yake ikashuka kidogo, lakini na imani msimu ujao na watu wanaoletwa katikati pale anakufa mtu. Wanajua misimu minne yote nimechukua makombe yote, yaani uchezaji bora, ufungaji bora, udakaji bora, hakuna nilompoteza hata mmoja. Yeye kachukua misimu miwili, hana mfungaji bora, anapata shida tu hapo. Kiatu tumegawana. Yaani Simba wanajulikana, sisi ni wenye nchi, wao wananchi. Sisi ndio wenye nchi.
Bila shaka ukiwasikia Simba utahitaji pia kuwasikia Yanga. Hivyo tuelekea kule Manyara ambako na kwenyewe mashabiki wa timu ya soka ya Yanga wametamba kwamba timu yao itatetea taji la ubingwa wa NBC Premier League sambamba na kufika mbali katika ligi ya mabingwa Afrika msimu ujao.
Tuliteleza kidogo kwa sababu wachezaji kidogo baadhi hawakuwa tayari wako ndani ya kikosi, lakini naamini hata wachezaji wenyewe wameonja ile ladha ya ukimataifa zaidi. Kwa hiyo naamini commitment ya wachezaji kufanya vizuri na benchi la ufundi kulingana na tulichofanya msimu uliopita, naamini tutafanya vizuri klabu bingwa msimu ujao.
Sasa hivi uongozi umekaa kimya, hujasikia usajili wowote. Ila usajili ambao utafanya Yanga sasa hivi sio ule wa kurukaruka kama miaka mitatu iliyopita. Ni usajili ambao tunafanya usajili wa uhakika, na pale tutaingiza maingizo kama matatu manne, unaona, wachezaji wa nje. Unaona, kwa sababu wachezaji ambao tunao bado sasa hivi wana mikataba na ni wachezaji ambao wanaweza wakafanya makubwa katika kipindi ambacho tunakitarajia.
Nadhani mwakani tutafanya vizuri zaidi ya mwaka huu uliopita. Timu inaweza ikasogea mbali. Alafu na ushirikiano kati ya kocha, viongozi, wachezaji wakiwa na moyo mmoja wote timu itakuwa vizuri. Na usajili nadhani utatusaidia sana. Kwa sababu walipotoka Tuisila Kisinda na nani mwingine huyu na Morrison, watakaleta wanaweza kawa zaidi yake, wataonyesha chachu zaidi waliotoka.
Michezo ya nusu fainali ya ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inachezwa kesho kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo Azam FC yenyewe itakuwa mwenyeji mbele ya mabingwa watetezi Mtibwa Sugar. Na tupate taarifa zaidi kuhusiana na michezo hiyo.
Hatua ya nusu fainali ya ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 inachezwa Ijumaa hii, ambapo katika nusu fainali ya kwanza Kagera Sugar itacheza dhidi ya Geita Gold majira saa 9 alasiri Azam Complex Chamazi. Katika nusu fainali ya pili Mtibwa Sugar watacheza dhidi ya Azam FC uwanjani hapo kuanzia majira saa 12 jioni. Michezo hii itakuwa mubashara kupitia Azam TV. Mpaka inacheza hatua ya nusu fainali, Azam FC Jumatano wiki hii iliifunga Tanzania Prison mabao 3-1 katika mchezo wa robo fainali, huku Mtibwa Sugar ikiifunga Coastal Union mabao 2-0. Kagera Sugar wenyewe waliifunga Dodoma Jiji mabao 2-0 katika robo fainali nyingine, wakati Geita Gold ikiifunga Mbeya City mabao 2-1. Hii ni michuano inayotoa taswira ya klabu za ligi kuu na zile zilizoshuka daraja, huku lengo lake likiwa ni kuinua soka la Tanzania.
Mashindano ya wavu taifa yanaendelea hivi sasa kwenye viwanja vya Gwambina Complex, zamani TCC, jijini Dar es Salaam, ambapo timu za Faru KV na Nyika zinapambana uwanjani hapo. Mashindano hayo yanaonyeshwa mbashara kabisa na Azam TV na yataendelea kesho kwa michezo mingine miwili kuonyeshwa, ambapo saa 1 usiku Jeshi Stars itacheza na KIUT na saa 2:30 usiku JKT itapambana na NHIF katika viwanja hivi vya Gwambina Complex. Mashindano ya netiboli ya ligi ya mabingwa yamefikia tamati hii leo kwenye uwanja wa nje wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambako TAMISEMI imefanikiwa kutetea ubingwa wake. Ligi hiyo ilikuwa mahususi kupata kikosi cha timu ya taifa kitakachoingia kambini mwezi Julai mwaka huu kwa ajili ya kujiandaa na mashindano ya Afrika yanayotarajiwa kufanyika nchini Uganda mwezi Agosti mwaka huu.
Utofauti upo, kwanza ongezeko la timu, pili ushindani, yani ubora wa wachezaji, viwango vimepanda tofauti na tunavyokuwa tunaendesha haya mashindano. Tatu, timu zimejitahidi kuleta chipukizi. Tulizoea sura zile zile, lakini ukiangalia sasa hivi karibu kila timu imeleta sura mpya, japo za zamani zimo, lakini sura mpya zinakuwa ni nyingi zaidi.
Nikiwa mzalendo wa nchi hii, kuna katoto nimekaona kabinti bado kadogo sana kutoka JKT Mgulani.
Mtoto anacheza mpira sana lakini bado mdogo. Kwa hiyo chipukizi ni wengi, vijana ni wengi ambao wanaweza kuisaidia taifa hili kwenye mchezo huu wa netiboli. Tunatarajia kuona mabadiliko sasa. Bila shaka makocha wamefanya kazi nzuri, wameselect wachezaji wazuri na hao tuwatumie, na hata kama tutawatumia wote tukiwaweka kambini tukawapiga brush, tutakuwa na vikosi vya netiboli visiopungua 4 au 5.
Katibu mkuu wa chama cha netball hapa nchini Tanzania Chaneta Rose Mkisi amewataka wakina mama nchini kujitokeza kuunga mkono mchezo huo, huku akisema ukosefu wa wadhamini katika mchezo huo umekuwa ndio changamoto kubwa kwao.
Eneo kubwa ambalo naona ndo linalo ni nani ni wadhamini. Napata shida sana swala la wadhamini. Nimetangulia kusema tungekuwa na kina mama kama Mama Mkunda, mama mke wa mkuu wa majeshi, hata watatu wanne tungefika mbali. Sasa sisi wakina mama tukimbilie michezo mingine ya football ya wanaume, alafu unaacha mchezo wako wa netball. Sidhani kama hivi. Mimi ninategemea kuwa mama yetu, Mama Dr. Samia Suluhu Hassan, anatuona na anaangalia, naye anaangalia hawa juhudi yao ni ipi. Kwa akiona juhudi yetu kubwa, naye atatupa zile tano alizotoa kwa wanaume. Juhudi kubwa, uwezi ukamfuata mama sasa hivi hujaonyesha juhudi yoyote.
Tutoke katika netball mara moja turejee tena kule Kinondoni kwa KMC ama Kinondoni Municipal Council FC, ambako msemaji wao Christina Mwagala amesema kwamba kitendo cha kuwa na wachezaji majeruhi wengi msimu uliopita ndicho kilichowafanya mpaka wamefikia hatua ya kucheza mtoano kuwania kusalia katika NBC Premier League.
Tulikuwa na changamoto kubwa sana, idadi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa na majeraha. Wale wachezaji muhimu ambao tulikuwa tunawategemea kwenye kikosi, alikuwa anacheza mechi mbili, mechi ya tatu unaweza usimuone ndani ya miezi miwili, ndani ya miezi mitatu. Kwa hiyo una wachezaji wazuri lakini unapata changamoto ya majeraha, sahau kufanya vizuri. Yaani kila mmoja hilo anaelewa. Sio kwamba shida ilikuwa ni benchi wala shida ilikuwa nini, hapana. Tulikuwa na changamoto ya wachezaji wetu wengi sana na katika msimu ambao tumepitia kipindi cha kuuguza au cha kuwa na wachezaji wenye majeraha wengi ni msimu wa 2022-2023. Kwa hiyo tunahitaji sasa tutoke huko ambako tulipapitia. Unajua KMC kucheza playoff ni kitu ambacho yani tunahisi kama yani ni dhambi ambayo sijui tutaenda kuiungama wapi ili tuweze kuifuta, kwa sababu tangu tumepanda tuna msimu wa tano, lakini msimu wa tano ambao tunakwenda kupitia hii changamoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatutaka tukakisahau. Kwa hiyo.
Christina Mwagala huyo, na huu ndio tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Wale ambao hamkunialika katika sikukuu ya Idi hii leo niwaalike mimi sasa. Tafadhali karibuni sana kwangu, lakini Idi imekwisha. Kwa hiyo tukumbukane tena mwakani panapo majaliwa. Tukutane tena kesho katika Mshike Mshike Viwanjani. Alamsik.